Pengine maswali yalikuwa ni mengi miongoni mwa vichwa tofauti tofauti vya watu, most especially watu ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava, na kikubwa maswali hayo yalikuwa ni kwamba ni nani ambaye ataweza kuziba zile nafasi ambazo ziliweza kuachwa wazi katika record label ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mnyama mkali ya Rajab Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW. Watu wengi waliweza kujiuliza ni mtu gani ambaye ataweza kusainiwa chini ya record label ile, kutokana kwamba tunajua kuna watu ambao tayari wameshaondoka kutoka katika record label ile toka ianzishwe mwaka 2019. Msanii Mandingo, wengi tukimfahamu kama Country Boy, Country Wiz, ni msanii ambaye alikuwa ni wa kwanza kujiondoa katika record label hiyo, lakini baadaye akafuatiwa na vijana wawili ambao tunakumbuka walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, si wengine ni mtu mzima Achidi pamoja na Kilo, walifuatia kuweza kujiondoa chini ya record label hiyo. Msanii Angela the Black Queen, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, amekuwa ni msanii wa tatu kuweza kujiondoa, I mean msanii wa nne kuweza kujiondoa kutoka katika record label ile ya mtu mzima Rajab Abdulkarim, CEO record label ya KMW, kuweza kujiondoa kutoka katika record label ile. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba je, Konde Gang itaendelea kubaki na Ibrahim na Mpunga tu, wengi tukimfahamu kama Ibra ambaye amezaliwa mwaka 1998 pamoja na mtu mzima Rajab Abdulkahar ambaye amezaliwa mwaka 1994. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba pengine hapa kuna upendeleo, wanachukua na watu wa sehemu moja wanaotokea sehemu moja kusainiana katika record label yao na kuweza kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa hii taarifa nilionayo, naomba usifadhaike kutokana kwamba tayari tunayo taarifa ambayo inahusiana na msanii ya kusainiwa katika record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa jukumu langu ni kukusogeza na kila kitu ambacho una deserve kukipata kutokea hapa hapa Elly Media. Lakini mwishoni mwa video naomba soko na kama yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kumbuka kwamba tushajiunga na sisi na yale maendeleo yote makali ambayo una deserve kuyapata utakuwa ukiyapata. Nipende kutoa shout kwa wanetu kutoka ndani mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love wanetu kutoka ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Pia ni wana ambao mmekuwa mna show love like nobody's business. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, nazungumzia ndani na nje na sehemu za karibu na mipaka ya 254 Bongo Tanzania, mmekuwa mkishow love, mmekuwa mnatisha kinoma noma. Sasa this time around tunafahamu mapema leo mtu mzima Jeshi Tembo akiwa pamoja na mtu mzima Kontawa wameweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Champion Remix. Kesirono, ngoma ya Champion OG, nazungumzia Original Jam ambayo mtu mzima Kontawa aliiachia akiwa na mtu mzima Nay wa Mitego. Ni moja kati ya nyimbo ambayo ameweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa mastakeholder wa muziki wa Bongo Flava. Imeweza kupata mapokezi ya kutosha na watu wengi ambao ni mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wameweza kuelewa ngoma hiyo kutokana na kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inagusa maisha halisi ya Watanzania na kile ambacho Kontawa ameweza kukiimba humo ndani. Sasa ameona sio kesi wala sio dawa, akaweza kumtupia mtu mzima Jeshi Tembo, na yeye ameweza kutupia verse yake. Kama hujapatika kusikiliza ngoma hiyo, basi unaweza kupita kwenye YouTube channel ya mtu mzima Kontawa ukaweza kupata zile verse na lyrics na ukaweza kuelewa the way ambavyo Harmonize ni mmoja kati ya waandishi bora, lakini Kontawa pia ni mmoja kati ya waandishi bora wa muziki ambao tuko nao this time around hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho napenda nikuseme nacho ni kwamba kunavyo vitu vingi sana ambavyo unastahili uweze kuvipata, lakini ambacho inabidi tukipigilia msumari ni kuhusiana na msanii Kontawa kusainiwa chini ya record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Hizi ni tetesi ambazo nimeweza kukutana nazo most especially kwenye page za udaku za Facebook pamoja na za Instagram.
zikizungumzia the way ambavyo Harmonize yupo kwenye plani za mwisho kabisa za kuweza kumsaini msanii Kontawa. Siku za hivi karibuni tumemwona Kontawa akiwa anafanya collab na wasanii wakubwa kidogo ambao wamemtangulia kwenye game na collab zote zimekuwa ni hit. Tunakumbuka ngoma ambayo alimtoa, ngoma ambayo inafahamika kama Mwanamke, ngoma ambayo aliitoa akiwa na Jinako, ni moja kati ya ngoma ambayo pia iliweza kumpa mileage ya kutosha mwanamuziki Kontawa. Lakini ukiachana na ngoma hiyo ambayo aliitoa na mtu mzima na Jinako, alishia kufanya ngoma na Tundamani, pia ni ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava na ngoma tofauti tofauti ambazo ameshazifanya na wasanii wenzake ambao yupo nao kwenye new generation. Wazungumzia wasanii kama kina Dayo, wasanii kama kina Platform. Ni moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa kwa watumiaji wa muziki wa Bongo Flava au watumiaji au mashabiki wa muziki wa Bongo Flava au watu ambao ni mastakeholder wa kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo let us wait and see. Kontawa ni moja kati ya wasanii ambao inatakiwa this time around atazama kwa jicho la tatu kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, wakati kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa ajili ya game la muziki wa Bongo Flava. Ni wakati watu ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anaweza kuifikisha kule kali yake ya kimuziki ambako inastahili kuweza kufika. Bana, tuendelee kusapotiana, lakini pia msanii Harmonize azidi kupata pongezi kwa sababu anazidi kuwakuza vijana na amekuwa akiomba remix ya ngoma kadhaa ambazo amekuwa anaona kwamba ni kali na yeye anaweza kufanya jambo humo ndani. Kwa mfano ngoma ya Utamu ya kundi la Mabantu ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumvutia na yeye akaona sio tatizo ya kuweza kutupia verse humo ndani na akaifanya ngoma hiyo iweze kuwa lit na iweze kupata mapokezi ya kutosha ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa nategemea kwamba kuna vitu vingi, lakini ukidropisha maoni yako comment section utakuwa umetisha na utakuwa umetisha sana. Bana, kuna tetesi za Harmonize kuweza kumsaini mtu mzima Kontawa, lakini hatujaweza kujua kutokea kwa Harmonize wala hatujapata kusikia. Kama kutokepo kuna kitu cha type hiyo, basi ataweza kutusanua mtu mzima Jeshi kwamba amemsaini Kontawa na vitu fulani kama hizo, tutaweza kupata taarifa na unyama utakuwa ni mwingi pia. Tegemea kuna vitu vingi ambavyo ukivishare na mimi utakuwa mwakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma, na issue zitakuwa ni nyingi pia za kuweza kushare na sisi, most especially kwa comment section. While you got to know, I got to know more to say, but what I can say, I do thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Tutakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Shout nyingi ziende kwenu watu ambao mmekuwa mkitusupport. I got no more to say na sign out. Don't forget to put the comment kwa comment section na sign out. Boom shakala.